Pendekezo la Orengo kuwa tume ya ukweli, haki na maridhiano ivunjiliwe mbali na kuundwa upya linatia msumari kwenye kidonda cha tume hiyo inayozongwa na suala la ukosefu wa imani kutoka kwa raia.
Serena, we were warned right at the beginning by the best people in the business who had dealt with truth and justice and reconciliation commissions and had been involved to some extent in the similar commissions that were set largely in South America and South Africa.
Waziri Orengo anasema Wakenya hawana muda wa kusubiri matokeo ya uchunguzi atakaofanyiwa Kiplagat na hivyo kutaka ivunjiliwe mara moja, akidai shughuli ya kumchunguza Kiplagat itakuwa sarakasi nyingine ambayo itatatiza utendakazi wa TJRC.
The starting point and the end point of any Truth, Justice and Reconciliation Commission was credibility.
Waziri huyo anadai licha ya Kiplagat kung'atuka, si rahisi imani ya Wakenya na ya jamii ya kimataifa irejee, kwani Wakenya hawakuhusishwa katika kuibuni. Lakini akizungumza na mashirika ya kijamii huko Nakuru, mmoja wa makamishna wa tume hiyo Patricia Nyaundi amesema wanaimani watakamilisha majukumu yao hasa baada ya kung'atuka kwa Kiplagat, na kwamba tatizo walilonalo ni ukosefu wa fedha za kutekeleza majukumu hayo.
Currently, the Commission has collected close, by the end of November, the Commission has collected close to 9,000 statements from across the country.
Amesema kuanzia Februari mwaka ujao wataanza vikao vya kukusanya ushahidi kutoka kwa raia. Johanna Chacha, KTN Leo.